Leo niko hapa na wachezea watoto wangu. Hizi ndio ngoma za mila. Watoto wangu wa kiume wamefikia sasa muda wa shabarehe, sasa hivi wanakwenda kwenye utu uzima. Na hii ndio ngoma yetu ambayo tunawatoa awali, inaitwa Selo, ngoma ya Kizigua original kabisa. Kwa hiyo hapa wote unaona waliokuja hapa wamekuja kwa ajili ya ngoma hii. Ngoma yetu ya asili kabisa ndio hii Selo. Kama hawaijui watu, hapa ndiko kwenye kijiji cha Pongwe Kiona. Hapa ndipo nilipozaliwa na ndio nyumbani kwangu mimi Bwana Rajab Mohamed Mgaya. Asanteni sana, nafikiri mmenisikiliza kwa ufupi.
Leo nina shughuli ya watoto wangu vipenzi Mohamedi na Abubakari. Hii ni ngoma ya mila ya kwetu inaitwa Selo. Kwa hiyo wote tumekutanika, tuna furaha.
Mimi nipo hapa nachezea wajukuu zangu wawili ngoma ya asili. Hii Selo kwa Kizigua ni ngoma yetu ya asili, na huyu nilionayo kulia kwangu ni mdogo wangu mimi. Tunawachezea wajukuu wetu, na huyu hapa ni mjomba wa wanangu wajukuu zangu. Huyu yuko kushoto kwangu hapa, ndiyo mjomba mwenye ukoo. Wote wawili unaowaona hawa ni wajomba wa wajukuu zangu. Tunacheza ngoma ya asili leo hapa kuwachezea wao wajukuu. Mwenye mtoto hapa aliocheza ni Rajabu Mgaya, huyu yuko kulia kwangu. Tunacheza leo ngoma ya asili.
Hii ni ngoma ya kwetu sisi Wazigua, ya ngoma ya kiume. Baada ya ngoma ya kiume, siku ya kwanza mwali huwa ananyoa, akishanyoa siku kulala, siku ya pili yake anaingizwa ndani na kupewa kila kinachowezekana kwa hao makungwi, Unaona bana. Baadaye muda wa jioni mwali hutolewa kwa nyimbo 14 kwa za kimila, na katika kuimba si nitaimba, lakini zinaeleweka, ama sio bana? Hiyo ndio mila yetu sisi Wazigua. Mtoto wa kiume wote akifikia miaka 18 kuendelea mbele lazima apitie hiyo ngoma ya Kizigua ya kiume inaitwa zungu. Unaona bana? Halafu baada ya kumaliza, mtoto huyo wa kiume ana uwezo kwenda kuoa ikiwa kabila yake au kabila ingine, lakini mzazi hariziki mpaka hiyo ngoma ya Kizigua ya zungu mpaka ifanyike. Hata ukiwa Marekani, lakini lazima uende ukachezewe hiyo ngoma ndio utakamilika. Mimi ni Mnyekanga, manake kuna makundi mawili, kuna kungwi halafu kuna Mnyekanga halafu kuna Ngariba, lakini mimi na nafasi mbili, kungwi halafu Mnyekanga. Umenielewa? Mimi kungwi halafu Mnyekanga, na naimba naitikia mimi mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu alivyonibariki, na ndivyo nilivyo. Si umeona mwenyewe nilivyochemka pale? Umeona? Basi sawa.
Kaja ukagua segu hasegu kaja ukagua segu hasegwe kaja ukagua segu hasegwe kaja ukagua tondo hatondo ilo kuja kuliona tondo hatondo ilo waja kuliona tondo hatondo ilo waja kuliona tondo hatondo Tondo hatondo.
Tondo kaja kuliona. Tondo kaja kuliona. Tondo kaja kuliona. Tondo kaja kuliona.
Kuja kuliona tondo kuja kuliona tondo hatondo ilo kuja kuliona tondo hatondo ilo kuja kuliona tondo hatondo kuja kuliona tondo hatondo kuja kuliona tondo hatondo kuja kuliona tondo hatondo.
Leo ni ngoma leo. Umeona leo umefurahi. Leo umefurahi.
Nashukuru. Hii ni ngoma ya utamaduni, ngoma ya utamaduni ya Wazigua. Ngoma ya utamaduni ya Wazigua, nikisema ya kijiji fulani nitakuwa nakosea, lakini Wazigua wote, hii ni ngoma yetu ya asili. Hii ngoma imeanza muda mrefu, wahenga wetu wa zamani kabla ya sisi. Tunashukuru, tunaenzi mpaka sasa, tunajitahidi ngoma ya asili hii isipotee, vijana kama sisi hapa tulipo. Labda kwa mtu ambaye ana shida na sisi au ana shida na hii ngoma ya asili kuja kutoa kama burudani, namba za simu zipo, tupo kwenye vijiji husika, wengine tunapatikana Kibindu, wengine tunapatikana kwa Mbwewe na wengine wapo kwa Mduma. Kwa hiyo tuko vizuri, bado tunaizingatia tamaduni yetu.
Tuambie kama mtu anatuhitaji aende kwa mzee Mgaya, basi
Kama kuna mtu atakuwa anatuhitaji atafika kwa Mzee Mgaya. Kinyume cha hicho, namba za simu za sisi wenyewe tunazo ni 06 89 11 14 09.
Dar es Salaam tawapigia.
Hapo nahisi nitakuwa nimemaliza. Walionielewa wamenielewa. Asante.